Well, mwanamitindo Vera Sidika na msanii Brown Mauzo wote kutokea pande za 254 Kenya wamebahatika kupata mtoto wao wa pili hii leo, na Queen V ametumia mtandao wake wa Instagram kuweka wazi ujio wa Prince Ice Brown kwa kuandika, hatimaye Prince Ice Brown amezaliwa. Sasa ujio huo umekamilisha idadi ya watoto wao wawili ambao ni Asia pamoja na Ice Brown. Kwenye video hii Vera Sidika ameeleza matukio mbalimbali hadi kufikia hatua ya kuzaliwa kwa mtoto wao ambaye anaitwa Ice Brown. So ifahamike sasa kuanzia sasa hivi kwamba Vera Sidika pamoja na mtu mzima Brown Mauzo wana watoto wawili ambao of course ni wa kike na wa kiume. Sasa mimi nakuachia hii video hapo usikilize safari nzima ya kuanzia ujauzito mpaka kujifungua Vera Sidika jinsi ilivyokuwa. Mimi naitwa Zakusha De La Cruz na hii ni B Plus Trending. Usahau kusubscribe, kucomment na kulike katika YouTube channel yetu.
And I'm lying on my back and the surgery is ongoing. The doctor is actually operating on me, and in a few minutes my baby's going to be here, and hubby and I just taking selfies. Oh my God, my baby's here, guys. Oh my God. I can't even explain this feeling at this moment. It's just, ooh, I'm so excited. Back to my room, guys, and I am feeling a little bit better. It's been a couple of hours, about 4 hours since I had my CS surgery, and I'm having my dinner. You can see this drip. The drip is actually to just make sure that I'm okay and give me some medication. I'm feeling so much better. I can actually sit. And this is my menu, guys. Oh my God, sheesh, I told you, it's like a 7-star hotel in Dubai. This is how I'm having my meals here. This is my breakfast, lunch, and dinner. They have a menu. You decide what you want. Every single day, I would actually order for something different, and the service is top notch. I'm so, so happy. As you can see, I'm just so happy, and this is just me having surgery on this particular day, and I'm like, wow. Oh, you can see the drips right there. So I'm like, what? I'm very energetic, and it was a very smooth journey, and I can't wait for Asia to finally meet her brother.